Continue informing you. Now, shareholders of Embakasi Ranching Company are protesting over what they call denial to hold an annual general meeting to elect new officials for over 4 years. The section of shareholders have lamented the numerous court orders that stopped them from having the general meeting by former directors of the land. They're now calling on the courts to help them as their rights have been violated.
Leo tulikuwa tunataka kufanya AGM leo mchana wa leo, lakini walileta court order. Tunauliza hiyo mtu analeta court order ni nani? Hiyo anasikizwa kila siku, tunasikia inaletwa na mtu mmoja, na tunataka kuuliza ni uhusiano gani wa hiyo mtu na mahakama, kwa sababu kila siku hataki sisi tufanye AGM ndio turudishe wale tunataka kurudisha, ndio tukatae wale tunataka kukataa, na ndio tuambie madirector wetu vile tunataka watufanyie.
Sisi tumetabika. Sasa mtu kama mimi nimezeeka, sijafaidika na ile pesa nilitoa au nilinunua shamba naye. Kijana yangu akitake over kutoka kwa mimi, hatajua vile mimi nilijua au yale nimeelewa. Maana yake hakuna mkutano tangu tuingie kwa hii shamba sijawahi kuwemo.
According to the human rights, we should enjoy the benefits of social gathering. Yet, I don't know whether by our gathering it is illegal. Yet it was publicized in the media, and it was not something secret. So we wonder why we are being disappointed.
Na miaka 4 tumejaribu kufanya AGM, haiwezekani, maana wale waliwachiliwa kwa ofisi, sijui kama ni wao wanafanyaga kuletwe oda ya kwa sasa tufanye AGM. Kuna kampuni gani haifanyagi AGM kila mwaka?
Now, the government's policy on